أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العالمين.
Lakini Allah anaamrisha mvua iteremke kwa bustani ya huyu peke yake. Baraka. Ana mambo anayofanya, ndio maana amekuwa mubarak. Idhan baraka katika umri, baraka katika mke, baraka katika watoto. Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia wewe mubarak, rajul mubarak. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ihsan ambayo kwamba uko nayo kwa wengine, ile rahma ambayo kwamba Allah ameitia katika moyo wako. Tarham ibadallah, unawarehemu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hauna kibri wala hauna majivuno na kujiona na kuwa na ghurur kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. La, hii ndio baraka. Kwa hiyo wewe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe ni rajulun mubarak katika maisha yako, katika kila mambo unayoyafanya, kila haraka, kila sakana, takun mubaraka, unakuwa na baraka. Nyi hamuoni mtu ana yalipwa shilingi 20,000 ana wake wanne. Nafikiri hii hamjaisikia bado. Mtu yalipwa mshahara wake elfu ngapi? 20,000, ana wake wangapi? Wewe waweza kusarifu wake wanne na 20,000? Wewe mke mmoja wiki hajaimaliza, wiki hajaimaliza peke yake, wale wengine wanakula nini? Sio ati ile pesa inamtosha, ni Allah anaijalia baraka maa qillatihi, pamoja na kuwa ni kichache kile kipato chake, lakini Allah amekitia baraka ndani yake. Idhan ayuha almuslimun, baraka sio wewe kutumia ujanja, la. Baraka, ukitaka baraka ujue baraka inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe tu kuwa na msimamo, baki katika msimamo, shikamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala vile Allah anataka, takun mubarakan insha Allah. Wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adhnaba istaghfara. Akamalizia maneno yake kusema kuwa haya mambo matatu ndiyo anwani ya saada, anwani ya furaha. Sisi kila mmoja wetu anatafuta maisha yenye furaha. Hakuna mtu anataka maisha ya dhiki. Yuko mtu anataka maisha ya dhiki? Hakuna. Kila mmoja anataka maisha ya furaha. Lakini haya maisha ya furaha utaipata wapi? Furaha sio kukusanya pesa nyingi, hii haileti furaha. Walastu ara saadata jam'a mali walakinna at-taqiya huwa as-sa'id. Saada ni pale unapomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Saada ni pale wewe unaposhikamana na shar'i ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo unapopata saada, furaha ya moyo, furaha katika maisha yako, furaha katika mke wako, unakuwa na furaha na yeye. Leo kuna watu wameoa lakini ajuta kwa nini ameoa. Unajua mjui vijana, msiogope, hii lakini kawaida tu. Kuna watu wameoa lakini wanajuta kwa nini wameoa, hawana furaha katika maisha yao. Kuna watu wana watoto visirani, ajuta kwa nini ana wale watoto. Hii ni nini? Na si ati hana mali, ana mali, kila anachotaka anafanya. Yule mke kila anachotaka anapewa, watoto mahitaji yao yote wanapewa, lakini bado yule mzazi anasema hana furaha. Akimwona mke wake badala ya furahia anasema a'udhu billah. Akiona tu simu ya mke wake, unaona mtu anaangusha simu, nani ampiga? Huwa na furaha? La.
Ni kuwa hajatafuta sababu ya yeye kupata furaha. Anwani ya saada hana, anwani ya saada hajajua ya ukweli ni gani. Hii ndio anwani ya saada, ndugu zangu. Wallahi, ukitaka furaha wewe katika maisha yako yote, shikamana na haya mambo matatu. Huyu mwanachuoni anakwambia hadhihi thalath anwanu saada, ndiyo anwani ya saada. Wewe ukitaka saada jiangalie uko katika hii kategori hizi tatu au la. Asikilize ya kwanza anasema nini? An yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara. Je, jiulize wewe uko katika wale watu ambao kwamba pindi wanapopata wanashukuru, ama wanasema ndio nini sasa hii, ndio ninapata nini sasa hii? Hiyo acha ikae. Shukrani. Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwajazi wale wenye kushukuru kwa sababu ni wachache. Kadhalika najzi man shakara. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwajazi wale wenye kushukuru bila Allah subhanahu wa ta'ala kuchagua wote. Kila ambaye kwamba atakuwa ni mja mwenye kushukuru, Allah sayujazihi, Allah atakwenda kumjazi. Ili haya maneno yaeleweke, na waombeni kidogo munisikilize kwa makini. Hii ni faida muhimu sana, na ni muhimu kila Muislamu ajue haya maneno. Allah, kuna mambo mengi Allah huwa anaweka idhafa man yasha, anampa amtakaye, sivyo? Kweli ama si kweli? Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala hidayah anasema nini? Yahdi man yasha. Rizq Allah anasema nini? Yarzuqu man yasha. Maghfira Allah anasema nini? Yaghfiru liman yasha. Lakini shukr, wale wenye kushukuru, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayajzi Allahu shakirin wa sanajzi shakirin, tutawajazi kwa hakika, tutawalipa malipo mazuri wale wenye kushukuru. Kila mwenye kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumlipa. Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani alaysa kila mwenye kumshukuru Allah humuongezea? Ukweli ama si kweli? Kila mwenye kushukuru Allah humuongezea. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Lianna ash-shukr sifatun min sifati llahi azza wa jalla. Hii sifa ni tayari ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaijalia hii sifa ni sifa ya manabii, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wote ni waja ambao kwamba wenye kushukuru. Allah anamsifu Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Allah anasema innahu kana abdan shakura. Mtume wake Nuh alikuwa ni mja ambaye kwamba ni mwingi wa kushukuru. Allah yamsifu mtume wake Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran lian'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Shakiran, sifa yake ni nini? Shakiran lian'umihi, abd yashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, tofauti yake yeye na Qarun. Yule Qarun alipopata yale aliyopata alisema nini? Aliregesha ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama alisema innama utituhu ala ilmin indi? Alisema nini? Alisema hivyo. Lakini angalia Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, maa ma atahu Allah min almulk, Allah amempatia ufalme, Allah amempatia utajiri wote wa dunia. Qala rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Alipopata zile neema, alipoona neema ile imekithiri kwake yeye alayhi salatu wassalam, madha qala? Alisema nini? Nabii Allah Suleiman alisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa Adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Sheikh Abdullah Al-Qasir rahmatullahi ta'ala alayhi anawahusia Waislamu waisome hii dua dubura kulli sala, au aqal haja, kila siku usisahau kuisoma hii dua: Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Alafu akaongezea na ile aya ambayo kwamba katika suratul Ahqaf, wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ukiweza kuhifadhi hifadhi. Ni dua ndefu kidogo, lakini Muislamu haufai kuwa mvivu. So nataka janna wewe, usiwe mvivu. Leo sisi shida kubwa Waislamu sisi ni wavivu, hatutaki kusoma kuhifadhi kitu kidogo tu, ikipita laini moja, Sheikh Sallah, vita vyenyewe ndio hivi haviko tena eh? Utashika hesabu ya M-Pesa, utashika Rabbi auzi'ni eh? Sheikh wewe sema ya Rabbi, sisi tutasema amin, sisi tutasema amin, sisi tutasema amin. Kwa kusema amin kiboko sana, sisi hatuchoki. Ndio pale muomba dua ya Rabbi, Mungu amwangamize huyo, sema amin, amin ya Rabbi. Tena ndio kuwalia khushu'i inapanda, hujui zuka waomba maangamizi wewe kwa nini hujui zuka? Imam Shafi rahimahullahu ta'ala aliomba dua ya maangamizi, lakini lau Imam Shafi angekuwa mjinga angesema nini? Si angesema tu amin ya Rabbi. Alikuwa mgonjwa Imam Shafi, akatembelewa na mama mmoja. Yule mama akasema, asalullah an yushfiyaka ya Imam, asalullah an yushfiyaka, kwa dhamma hii ya lugha ya Kiarabu, ukibadilisha haraka peke yake, haraka ushabadilisha maana yote. Asema asalullah an yushfiyaka ya Imam, yani yuhlikuk, Mungu akuangamize, akufe, na naomba Allah yani akuondoe duniani mapema ufe. Imam Shafi akasema nini? Akajua huyu maskini si ati nia yake mbaya, nia yake nzuri. Akasema Allahumma biqalbiha la bilisaniha, yani ya Allah ikubali hii dua kwa moyo wake, sio kwa mdomo wake. Lakini sasa sisi wale sukuma twende wale hohehahe, sisi kule Mombasa tunawaita mbumbumbu, wale mbumbumbu wale, amin amin, tena yualia kabisa, khushu' kabisa, acha Allah. La, Muislamu ukipata adhiya kama hizi, a'mal yasira, a'mal ndogo ndogo, jaribu kutekeleza, achana na uvivu. Janna ni ghalia, janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghalia, inahitaji juhud, inahitaji mujahada, upigane na nafsi yako, usilale usiku sana wewe mpaka ukajisahau. La, angalia katika maisha yako, vipi wewe yani ibada zako unafanya namna gani? Yani kwa siku umeswali swala tano, alhamdulillah. Kwa siku unajiuliza kabla hujalala, leo nimesoma Qur'an walau safha moja walau sura mbili, unajiuliza kama naam, naam, alhamdulillah, leo nimefanya dhikri. Mimi nataka niwe Muislamu nifanye dhikri za asubuhi na dhikri za jioni, nimesoma leo. Hivi ndio Muislamu anafaa kila wakati unajikumbusha. Basi angalau huwezi kuhifadhi, angalau usome. Alhamdulillah, siku hizi mitandao, simu tu unafungua simu, kila kitu iko, adhkara za asubuhi ziko, adhkara za jioni ziko, soma kama hujahifadhi. Lakini aula zaidi ni ufanye nini? Uhifadhi, uhifadhi. Tamam. Kwa hiyo hii ni katika zile dua ambazo kwamba tumehimizwa kuzihifadhi na kuzisoma kwa ikhlas. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati. Hii ilikuwa ni dua ya Nabii Allah Suleiman. Tuje kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa ni mwingi wa kushukuru alayhi salatu wassalam, mwingi wa kushukuru. Na ndio maana ili kurejesha shukurani zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layl hatta tarimma qadamah, wa fi lafdhin hatta tatafattara qadamah, mpaka miguu yake inavimba salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Mpaka anaulizwa na mke wake kipenzi Aisha radhiallahu anha, lima tasna'u kullu hadha ya Rasulullah, kwa nini wafanya haya yote? Waqad ghafara Allahu laka dhanbak ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, yale yaliyotangulia na yale yatakayokuja yote Allah subhanahu wa ta'ala ashakusamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijibu nini? Waislamu mnaijua hii hadithi. Alijibu vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Afala uhibbu an akuna abdan shakura, alayhi salatu wassalam. Huwa ni Rasulullah alayhi salatu wassalam. Ilikuwa kila wakati Aisha radhiallahu anha anatueleza ilikuwa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali ya huzni, hali ya dhiki, alikuwa anasema alhamdulillahi ala kulli hal, yashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikimjia jambo la furaha alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yashkuru Allah azza wa jalla ala kulli ahyan, yahmadu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio akasema hii ni sifa ya mu'min. Katika hadithi ya Suhaib, Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri almu'min, ajabu sana huyu mu'min hali yake yote nzuri. In asabathu sarra shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu darra sabara fakana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Hii inapatikana kwa mu'min peke yake, asiyekuwa mu'min hana hii sifa. Wewe angalia yule ambaye kama hana imani, akigongwa na gari tu kidogo, akivunjika mguu, anasema nini? Kila kitu yenye baya, yani maneno mabaya, anajitukana, anamkosea heshima mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, anamtukana Allah azza wa jalla muumba wake, hana iman. Lakini mu'min ambaye kwamba imtalaa qalbuhu bil iman, madha yaqul? Anasema alhamdulillah ala kulli hal, qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Hii ni qadari ya Allah, tayari Allah amenikadiria, ndio imekuwa khalas, alhamdulillah ala kulli hal. Yashkuru Allah subhanahu wa ta'ala fi hali dharra wa fi hali sarra. Kwa hiyo waumini, ujue ya kuwa wale wenye kushukuru ni wachache sana, ni wachache mno, ni kidogo sana wenye kushukuru. Ndio tujue ya kuwa wenye kukufuru ni wengi kuliko wenye kushukuru. Wewe angalia leo mtu kidogo ambaye kwamba ana dhaifu, dhaifu iman, akipata neema kidogo kufanya nini? Wanawake, pombe, starehe za dunia, na mpata viji, ampata nini? Neema kidogo, bado hajakunjuliwa, ni kidogo tu, Ana Google madhara ya kula ugali. Nyinyi msile ugali nyinyi, na yeye atoka huko kwenye watu wa ugali, ampata neema. Sasa yeye kufuru nini? Neema ya ugali. Anasema ugali chakula gani sasa hivi? Nyinyi mwana ugali nini sasa? Ampata neema kidogo, aje akifunguliwa hivi angekuwaje? Mtihani. Muislamu saa nyingine wewe shukuru Mungu kwa ile hali uliokuwa nayo. Yaani sisi alhamdulillah sasa tumeswali maghrib, huwezi kujua lao Allah tu aseme kesho nakupa milioni 100, soko lao huonekani tena, utaonekana huko huko, wal iyadha billah, katika sehemu zingine. Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema man kathura maluhu kathurat dhunubuhu wa man kathura kalamuhu kathurat kadhibuhu. Yule ambaye kwa mali yake itakuwa nyingi, illa man rahimahullah, illa man rahimahullah. Lakini man kathura malu, mara nyingi kathurat dhunubuhu, madhambi yake yanakuwa ni mengi sana. Idhan nakunu min ash-shakirin, tuwe waja ambao kwamba wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yaqul i'malu ala Dauda shukran wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Qalil katika wale waja wangu wenye kushukuru. Umar radhiallahu ta'ala anhu alimsikia bwana mmoja akisema hii dua, Allahumma ja'alni min ibadika alqalil. Umar haijamjia huyu anakusudia nini? Akamwambia hii dua gharibu, sijawahi kumsikia mtu mwingine akiomba hii dua. Akamwambia naam ya amira almu'minin, Allah yaqul i'malu ala Dauda shukran wa qalilun min ibadiy ash-shakur. Qalil. Kwa hiyo mimi ya Allah nijalie katika hao ibad alqalil, wale wachache.
Idhan nakun min ashakirin, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali ambayo kwamba tutakuwa. Ukiwa na afya mshukuru Allah, ukiwa mgonjwa mshukuru Allah, ukiwa fakir maskini mshukuru Allah, ukiwa ghani mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujue yote ni fitna, yote ni fitna. Ukiwa katika afya ni fitna, Allah anakutahini. Ukiwa katika maradhi ni fitna, Allah anakupatia mtihani. Kwa hiyo wewe ala kulli hal ihmadillah subhanahu wa ta'ala, bas wa kun radiyan, kun radiyan, kuwa radhi na ile hali ambayo kwamba uko nayo, takun aghna an-nas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, utakuwa wewe ndio tajiri wa watu wote. Halafu hii ni anwani ya kwanza. Kwa hiyo anwani ya kwanza ya furaha ni wewe uwe katika wale ambao kwamba watakapopewa wawe wanafanya nini? Wanashukuru. Kupewa iko aina nyingi ya kupewa kama tulivyoeleza, sio mali peke yake, bali afya. Na jambo la kwanza, jambo neema ya kwanza ambayo kama Muislamu anafaa shukuru, neematul Islam, neematul Islam, alafu neematus sunna. Allah kwanza akujalie wewe katika Waislamu, hii ni neema kubwa sana, tamam. Alafu neema ya sunna. Jambo la pili, anwani ya pili ya saada, wa an yaj'alaka mimman idha ibtuliya sabara. As-sabr, wakati unapata mtihani, je, hal anta min as-sabirin? Je, wewe ni katika wale wenye kuwa na subra, ama wewe ni katika wale ambao kwamba wanakata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi leo ambao kwamba ni wagonjwa wanakata tamaa, wanaona ya kuwa Allah hatuwaafu. Lakini muallimu al-kabir Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa anayajua haya, na ndio maana aliwaambia wale washirikina, alladhi khalaqani fahuwa yahdini walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini walladhi yumituni thumma yuhyini walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Allah Rabbul Izza subhanahu wa ta'ala. Wewe maradhi kidogo tu, maradhi kidogo tu, wewe ushakata tamaa, ya Allah, nafa mimi, waita watoto wangu, sijui nini na nini. Mu'min hawi katika hali hii yasbir. Haya, hii ni maradhi peke yake. Kuna wale sasa wale wenye kufiliwa sasa, ankufa mtu wake wa karibu, aanza kujipiga makofi. Mshaona wale wenye kujipiga makofi, mtu anajichapa makofi, alafu sasa huko anaanza nini? Sasa mimi nitaishi vipi sasa? Huyu ndo alikuwa akinilipia fees, huyu ndo alikuwa akiniletea ration, huyu Mu'min hawi namna hii. Mu'min hawi namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri sabirin. Wafikiri bishara ikiwa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii bishara sio mchezo. Hali unajua subra, subhanallah, hii subra isikizeni mimi. Unajua maana subra? Unajua maana subra? Subra imetoka kwa jina lake lenyewe, subiri. Unajua subiri ile dawa ile subiri, chungwa matamu, chungwa hata ukaweka kiasali kidogo inakuwa chungu vile vile. Mshairi anasema innama as-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu lakinna awaqibahu ahla min al-asali. Hii sabr mithlu ismihi, mfano wa jina lake yenyewe subiri, murrun madhaqatuhu, testi yake ni chungu sana, lakini awaqib yake ni nini? Wewe kila subiri tumbo la pole pole, subiri dawa kubwa sana. Ahla min al-asali, natija ya subra. Natija ya nini? Natija ya subra, thawabu yake adhimu. Sikiliza hii aya, Allah anasema nini? Wabashiri sabirin, kina nani hawa? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asikiliza thawabu, ulaika alayhim, ya kwanza salawatun min rabbihim, ya kwanza thawabu ya kwanza. Hawa wanasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwasifu mbele ya malaika wake na kujifakhiri, Allah anajifakhiri, angalieni mja wangu, nimempokonya kipenzi chake cha dunia, mtoto. Anakuwa na subra, mpeni janna. Wale ambao kwamba Allah amechukua macho yao, habibataihi, vipenzi vyake viwili, macho mawili. Allah anaambia malaika, sabara, nimechukua mpenzi wake akasubiri, falahu aljanna, huwa atapata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Ya pili, wa rahma, yarhamuhum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwa rehemu. Ya tatu, wa ulaika humul muhtadun, Allah anawapatia hidayah, Allah anawaongoza, Allah anawajalia wao katika muhtadin. Tuko pamoja waja wa Allah. Idhan sabr, as-sabr, as-sabr katika maisha, katika kila kitu, katika taalim. Yule mwanafunzi daima, ulizeni wale walimu wanaofundisha madrasa, hakuna, mimi nawaambia tena, narudia tena haya maneno, nisikizeni kwa makini, hakuna mwenye kazi ngumu kama mwalimu. Sawa sawa ni mwalimu madrasa au mwalimu wa shule, hakuna mwenye kazi ngumu. Kama kuna walimu hapa wataniambia haya maneno ni ukweli ama ni urongo. Hakuna mwenye kazi ngumu kama mwalimu. Mwalimu kwanza yeye mwenyewe anahitaji nini? Subra. Kisha yeye mwenyewe huyu mwalimu anahitaji kuwasubirisha wale watoto. Kila saa anawapatia morali ya kusoma, nasiha kila saa, isbiru ya tulabul ilm, subirini enyi wanafunzi wenye kutaka elimu shar'i, subirini, si mchezo. Ulizeni yule mtu ambaye kama amehifadhi Qur'an, ile safari yake ya kuhifadhi Qur'an alipitia nini? Wale watu seho, wale wenye watu wanajua maana seho charazo, huwa kafanya yani safari ndefu mnakula. Ushakula sima na mchuzi wa maji. Unajua mchuzi wa maji? Sio mchuzi wa nyanya, mchuzi wa maji. Ugali na mchuzi wa maji. Lakini anasubiri, yasubiri. Kwa nini? Yuko katika hali ya nini? Safari hii. Wahakadha. Yule mwenye kutafuta maisha, ile mpaka siku akaja akafanikiwa, alipitia nini? Hali ngumu, sabara, alisubiri. Lakini mwisho wake akaona matunda ya nini? Akaona matunda ile subra yake. Wahakadha katika kila kitu. Kun sabira, hasatan wakati umefiliwa. Unajua mara nyingi Waislamu wanateleza pale mtu akifiliwa tena na mtu wake wa karibu, nikikusudia kama baba au mama au mtoto. Yani hapa ndio utajua mtu, yani hii sabr iangalieni hivi hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utafaulu katika kusubiri wakati unapatikana na msiba wowote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupatia thawabu kubwa sana ambapo kwamba itakufurahisha wewe nyoyo yako biidhnillah. Si wewe pale ulikuwa na huzuni, Allah ataibadilisha ile huzuni furaha. Allah atakupatia ile nini? Furaha. Kama vile ulivyokuwa na huzuni, Allah ataibadilisha, atakupatia furaha ambayo kwamba haina tena nini? Haina tena huzuni baada yake. Hili jambo walilijua masahaba. Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, alipokufa mume wake akaisoma hii dua, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minha. Allah akambadilishia khair kuliko Abu Salama. Nani? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa na subra? Ndio, alikuwa na subra. Aliridhia qadari ya Allah? Ndio, aliridhia qadari ya Allah. Allah ameibadilisha ile huzuni yake kwa furaha, na furaha hii Allah akaijalia ni furaha ataishi nayo hapa duniani na kesho akhira atakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale katika Jannatul Firdaus. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana iyyaha. La tatu kumalizia, kwa sababu wakati wa isha imekaribia, wa an yaj'alaka mimman idha adhnaba istaghfara. Ya mwisho, hii ndio anwani ya mwisho ya saada. Mu'min kila anapofanya dhambi, kila anapojaddid ile dhambi, madha ya'mal?
Yastaghfirullah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Man alladhi lam yukhti, nani katika sisi hakosei? Kukosea si ati unakosea unajua. Unajua kuna dhambi aina mbili. Kuna dhambi ambayo kwamba unaifanya wewe wajua kwa mimi hapa nafanya makosa, na kuna dhambi unafanya hujui kama unafanya dhambi, hujui. Anta ghafil, umeghafilika, anta nasi, umesahau, lakini waqa'ta fi dhambi, umetumbukia katika dhambi na wewe hujijui. Wacha niwapatie mfano ndio ili mjue, yani kuna watu wanaingia katika dhambi bila wao kujijua. Wazazi. Leo kule Masjid Jamia katika khutba yetu ya Jumaa niliashiria kidogo, japokuwa haikuwa katika maudhui yetu, lakini niliashiria kwa umuhimu wake. Mfano kwa sisi watoto tuna wazazi. Saa nyingine mtoto anafanya makosa kwa mzazi, yeye akijua yuko sawa, tamweka chini mimi yule buda, mimi kwani naogopa? Hapa aambiwe bwana, yeye anajiona yuko katika nini? Yuko katika sawa. Anaona kwa ile watu watamuita nani? Jari, shujaa, mashaallah, haogopi, simba huyo katika family yule bwana simba yule bwana yomweka paka babake chini. Alafu akipita pale mtaani anasema ulizeni mimi umweka paka buda chini, mimi siogopi mimi. Yeye anajiona yuko sawa, lakini hakujua ya kuwa baba waweza kumweka chini, lakini kwa uslubu ambao kwamba kama vile alivyotumia Nabii Allah Ibrahim kwa babake. Kwa Nabii Ibrahim hakuwa na baba tena, babake alikuwa zaidi mushrik, sio tena? Yeye babake alikuwa akiuza sanamu, akitengeneza sanamu akiziuza. Sasa nani mbaya zaidi? Huyu babako ambaye kwamba ni muumini, yuswali, anatekeleza majukumu yake kama baba, lakini ana kasoro kasoro zake ndogo ndogo. Vile yule mtoto anapokuja, anapomapproach yule baba, utashangaa wewe. Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim, Allah anatuambia katika Qur'an, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi, amwambia nini? Ya abati. Angalia ibara, iangalia tu hii ibara, ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Ya abati, kwa nini wewe waabudu yule ambaye kwamba hakusikii wala hakuoni wala hakunufaishi kwa chochote kile? Ya abati, kwa nini? Inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Ya abati la ta'bud ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Angalia hii uslubu, mko pamoja na mimi Waislamu, uslubu hii mumeisikia ya Qur'an. Nabii Allah Ibrahim anamwambia babake mushrik, tena yabiu al-asnam, anauza masanamu. Lakini angalia uslubu aliyoipata mzee wa jamii. Nitakwambia kitu kimoja, usikasiriki, lakini nitakwambia, lakini hivi unaofanya baba uendi sawa, uendi sawa bwana. Sisi watoto, mimi naambia ukweli, sisi watoto tufanya hivyo leo. Tena niwaongezee, yule mtoto ikiwa pato lake ni kubwa katika maisha, maisha yake yashaanza kutengezeka, maisha ya wazazi wake bado yako, baba yaishi Kaloleni, mtoto yaishi milimani. Yani hii ni mfano nimepata. Sasa yeye kwa kuwa yeye ndo ana control maisha ya baba, yeye ndo anawaletea ration, yeye ndo anawamudu kimaisha, yani wakiwa na ugonjwa yeye ndo anasimamia ugonjwa wao. Sasa ati yule mtoto sasa amekuwa ana sauti kwa nani? Kwa baba na kwa mama. Waislamu niwaulize, hii ni kweli iko ama hakuna? Si tunashuhudia kila mahali, tunashuhudia hii lisan hal, tunaona kabisa watoto ambao kwamba yani wanakwisha, yani hawana adabu kwa wazazi wao, lakini yeye anajiona yuko katika nini? Kwa sababu gani? Nafaka, Anatoa nafaka, anaona ile ni birrul walidain. Ya Sheikh, wajidanganya. Wafanya nini? Unajidanganya. La, sio hivyo. Kwa hiyo kila unapofanya dhambi wewe fanya istighfar. Kwa hiyo nimesema madhambi yako aina, saa nyingine wafanya dhambi ambayo kwamba unajua kabisa, kama vile zinaa. Nani hajui zinaa ni haramu? Nani hajui katika Muislamu? Mpaka mtoto mdogo yajua zinaa ni nini? Haramu. Mtoto mdogo ambaye kama ana miaka 3 4, akivuliwa tu nguo kwenda, tabia mbaya baba, hii tabia mbaya, ajua ile inaitwa fitra. Inaitwa nini? Fitra, maumbile. Allah ametuumba sisi wanadamu wote, maumbile, fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah. Hakuna mtu hajui kama zina ni nini haram, hakuna. Kwa hiyo yule Muislamu pale anapofanya zina anajua mimi nafanya nini dhambi hapa, lakini shahwa imefanya nini? Imemghilibu. Wakati yule Muislamu anakunywa pombe, yashrabu al-khamr, hakuna mtu hajui kuwa khamr ni muharram katika sharia yetu, lakini wakati yanywa ile khamr hana iman pale, wahakadha. Kwa hiyo ikiwa sawa sawa umefanya dhambi kwa kujua au umeteleza, umeghafilika, wewe umefanya dhambi lakini haujui kama umeingia katika dhambi, tastaghfirullah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akatuwekea sisi system ya kila siku. Wewe mwanadamu unatakikaniwa Muislamu umuombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kwa siku akal haja mara 100. Mara ngapi? Mara 100. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi majlisin wahidin rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Majlis wahid tulikuwa tunamuhesabia mara 100 Mtume sallam ameisema katika kikao kimoja, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim, 100 mara fi majlisin wahid. Kwa hiyo na sisi tunatakikana tufanye nini? Tumuigize Mtume alayhi salatu wassalam na tushikamane na wasia huu, wasia wa Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra. Tubu, yani hii ni fi'lu amali, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile hii ni wasia wa Allah, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum qul ya ibadi alladhina amanu qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Pale pale wakati wewe umejiona shetani amekujia, amekughafilisha, akakuingiza katika maasi, katika munkar, pale pale mu'min huwa pale pale anakumbuka, fayastaghfir Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ikiwa hawa watu hali yao ni hivi, Allah anasema baada hii aya, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajru al-amilin. Allah subhanahu wa ta'ala ghafur, katika majina yake ghafur, katika majina yake ghafiru dhanb wa qabilu at-tawb shadidu al-iqab dhit-tawl. Ghafiru dhanb wa qabilu at-tawb, Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at, huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala Ghaffar, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, katika kabairu dhunub shirk. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, katika kabairu dhunub qatlu an-nafs. Wala yaznun, zina katika kabairu dhanb. Allah akasema waman yaf'al dhalik, mwenye kuingia katika haya madhambi makubwa, yalqa athaman, tena yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyama wa yakhlud fihi muhana illa, angalia istithna, Illa kina nani hawa? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allah. Angalia hii ibara, shikeni vizuri Waislamu, sikilizeni kwa makini. Allah anasema nini? Faulaika yubaddilu Allah sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahim. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Al-ayat. Hii ibara hebu sikilizeni kwa vizuri, nairejelea tena. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah huwabadilishia yale madhambi yao mema kwa kufanya tauba, kwa kukiri kwa makosa waliofanya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi kwa tauba ya mja wake. Yafrahu Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati abdihi, kwa tauba ya mja wake Allah anafurahi. Kwa hiyo wewe pale unaposema astaghfirullah, kama vile kafir akitaka madhambi yake yote yasamehewe, anasema nini? La ilaha illa Allah. Mu'min ambaye kwamba ana madhambi, ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake yote, anafaa aseme kalima moja tu, astaghfirullah. Hii astaghfirullah itoke hapa katika moyo wake kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yamhu Allahu khatayah, Allah husamehe madhambi yake yote. Niwapatie mfano nimalizie nayo mhadhara hii, Allah atunufaishe na haya tuliyoyasikia. Kwa mfano, ndugu zangu Waislamu, wewe sasa hivi uende banki yoyote utakaota banki au ni benki, mtihani haya mshajua, lakini benki, banki, uende wewe na mfuko wa unataka mfuko mweusi, unajua ile mfuko nyeusi ya kuweka taka nyumbani, utie zile karatasi za bajia, mifuko ya chini, mifuko ya ukwaju, magazeti chafu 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 yote, alafu uende benki umwambie yule general manager ahesabu hizi mfuko za bajia ziko ngapi, kama ziko milioni anipe milioni yangu, wewe shika hii. Mmepata hiyo mfano? Umeelewa? Sisi tutampelekea Allah machafu, sio? Sisi hatufai kufanya machafu, lakini tutafanya machafu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala madha ya'mal? Anayachukua yale machafu, yeye Allah anayachukua yale machafu, alafu anafanya nini? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Tena si hii sasa, nyinyi mulokaa hapa kunisikiliza pamoja na mimi ambao kama anapeana hizi nasaha, sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Hii ni fadhila. Mukisikia siku yoyote kuna darsa, kuna muhadhara, kuna kalima, ketini ili mupate hii ajra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi malaika sayyara fudala. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika sayahin, malaika ambao kwamba kazi yao wao kutafuta vikao kama hivi, vikao vya khairi, kisha wanakaa yahufu ba'dhum ba'd, alafu wakishamaliza, yani darsa hii ikimalizika, nasallallahu yataqabbal minna, hii darsa ikimalizika, tunaambiwa sisi, tunaambiwa nini? Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith sahih. Tunaambiwa anqumu maghfurun lakum qad buddilat sayiatikum hasanat. Allahu akbar. Qumu maghfurun lakum, simameni hali ya kuwa mshasamehewa. Qad buddilat sayiatikum hasanat. Allahu ya'lam, wengine labda tumekuja kutoka huko tulikotoka, tumejaa madhambi, mtu umechungulia chungulia. Sisi tuko katika nchi ya fitna, tuko katika miji ya fitna, huko ulikotoka nyumbani umeangalia aurat ngapi za wanawake, lakini umekuja hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii kikao umeondoka, unaambiwa qum maghfurun lakum, simameni mmesamehewa. Qad buddilat sayiatikum hasanat. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العالمين.